Na tamaa vinaongoza njia. True life.
Nimekubali ombi lako.
True life, true life. Oh. True life, true life, true life.
Dada, naomba unisaidie. Kila ninapopita kuomba msaada, hawataki kunisaidia. Tafadhali naomba unisaidie, nateseka.
Najua una maumivu makali sana. Usijali, nitakusaidia.
Anawezaje kunipotea wakati hisia zangu zinamtuma alikuwa hapa? Haina shida, nitampata tu.
Mwanangu Jem,
Sikiza mzee, nikwambie, cheka kwambia, usio unanifatafata. Kwanza leo sitaki kuniambia kitu chochote kile, sawa? Kwa sababu wewe uliamua kumtema Maza. Sawa? Kwa hiyo usiniambie kitu chochote kile.
Jem, umediriki kuniambia hivyo. Kumbuka mimi ni baba yako niliyekuzaa, lakini leo hii unaniona ni kama mdogo wako, kama mtoto wako.
Nimerudi, nimerudi, oh, nimerudi, nimerudi kusaidia watu wanaoteswa na wachawi.
Mdogo wangu, nimekuleta hapa nyumbani ili niweze kukusaidia. Nitakuweka chooni ndani ya siku 3, maana ukiingia humo ndani hautaweza kupona, maana wewe sio binadamu, uko kimfano wa kimsukule.
Lazima nikwambie hivyo kwa sababu wewe uliamua kumtema Maza, ila na mimi nitaamua kujitenga. Kwa hiyo sitaki tufuatiane. Alafu kumbuka sasa hivi wewe sio baba yangu. Alafu ninavyokuona hivi, yani nakuona kama vile kichefuchefu kwa sababu ulimtema Maza, yani niliumia kishenzi.
Mwanangu, nisikize kwa makini. Usipende kuchagua hayo maisha ya mitaani. Hayo maisha uliyoyachagua sio rahisi, sio mazuri. Ni halali.
Ndio nimeamua kuchukua uamuzi kwa sababu wewe ulijifanya mjanja kwa mtema Maza, ila anyway hakuna shida, yote mema. Alafu usinifuatilie wewe mzee, kuja nikufanye kitu kibaya, maana mimi mwenyewe chizi kama machizi mengine. Au nikutie busu.
True life, true life. Oh.
Mdogo wake mtumwa
Nimekubali ombi lako, niko tayari.
Nimerudi, nimerudi, oh, nimerudi.
Dada, mbona nifungiwa mchooni? Una nia gani na mimi? Au unataka kunitesa kama wengine walivyonitesa?
Hapana, mimi sio mtu mbaya. Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya kukusaidia na nimekuweka humo chooni kwa ajili ya kukupa msaada, maana ukiingia ndani hautoweza kupona kamwe. Kaa humo chooni, baada ya siku 3 mbona lifuatilia, usijali, utapona.
Manyanyaso, mateso, sasa mkombozi.
Niko mtaani na hangaika, naumia na dunia ya mtaani. Najiuliza swali lisio na majibu, kwa nini mama umenitupa na kunitelekeza? Sasa nahangaika hapa mtaani, yeah. Mungu naomba unipunguzie na hizi adhabu za duniani. Mimi ni mtoto mdogo sana, nahitaji malezi ya wazazi, lakini wewe mama umenitelekeza.
Ibra mwanangu, kwa nini unataka kupita bila kunisalimia? Wakati kabisa unajua mimi ni mama yako kabisa mzazi jamani. Kwa nini lakini?
Ni mama gani ambaye hujui nalala wapi, ninakula wapi? Nakuchukia. Wewe sio mamangu, na wala sitakuita mamangu tena. Ni kama hauna thamani. Sasa hivi ungekuwa kwa hali hii, nakuchukia, na kuanzia sasa sitakuita mamangu, nitakuita jina lako Kidogo.
Ibra, unaondoka kweli mwanangu?
True life, life la maisha, mimi ni mtoto.
Ooh, true life, true life, oh, true life, true life, true life, true life, life. Ndani ya ngome, mtoto wa msukule anaishi chooni, machozi hayakauki.